Mumeinamia huyu Mungu katika mkutano huu, na muone Mungu na mumuone huyu Mungu wakati unaokuja. Haleluya! Ninafurahia kwa wakati huu mahali tumefika, tumemwabudu Mungu tukampa sifa, na ninaamini ametukuka katika enzi yake. Manake alisema hata mkikataa kuniimbia mimi, hii mawe itaamuka na itaniimbia. Na tumesema hatutangoja mawe yaamke, sisi tumesema tumtukuze Mungu, tumpe Mungu sifa katika mkutano huu. Kama vile nilivyowaambia, sisi ni Body of Christ Evangelism Ministry. Sisi tuko hapa kama makanisa mbalimbali, wengine wetu hata hawapo, tunakuanga wengi, na mzigo huu tukasema hatutaupumzisha mpaka Kristo arudi, tukapeleke injili hii iliyo ya kweli, walio usingizini tukawaamushe, waliolemewa tukawashike mikono, walio gizani tukawaonyeshe mwanga. Haleluya! Kwa sababu sisi hatutaki chochote kwa mtu, kile tunataka tu ni masikio. Na kama wewe ni mtumishi wa Mungu, tunasonga mbele pamoja, kwa sababu ninajua watumishi wa Mungu wanakuanga na mizigo, na hiyo mizigo kama wewe hujakubali wakati ulipoitwa, huwezi elewa uzito wa huo mzigo. Lakini najua yule aliitika hiyo sauti anajua huo mzigo jinsi ulivyo. Hata ukijaribu kuweka chini, wakati unakaribia kuweka chini, utasikia tena umerudisha kwa mabega, kwa sababu sio kwa mapenzi yako, ni kwa mapenzi ya Mungu. Haleluya!
Amen.
Ni Mungu alikuita na ukaitika. Naitwa Pastor Mugambi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninahudumu na kanisa linaitwa Cornerstone Church of God of All Nation, na vile mnasikia tuko hapa tukiwa wachungaji kadhaa wa kadha. Ningependa kupatia mchungaji mmoja nafasi atusalimie, kwa sababu tunaenda kipindi kingine cha kusikia neno la Mungu. Acha tusikie tu, nipatie tu mchungaji mmoja atusalimie, mmoja tu. Leo ni mmoja tu, mmoja tu atusalimie. Nisalimieni wageni wetu mahali mlipo. Mungu anawapenda na mbarikiwe sana. Takaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Japhet unene na watu wa maeneo haya kwa dakika chache, na Mungu atatubariki. Karibu.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord once again. Naitwa Jafeth Mecheni, pastor. Yesu ni Bwana, aliniokoa. Kiwa kijana mchanga, amenidumisha katika wokovu kwa neema yake na fadhili zake ni za milele katika maisha yangu. Amen. Jambo ambalo nimekuwa nikitafakari now and then ni neno tu ambalo ni very common. Hata nikiuliza hawa watoto wa Sunday school wanaweza kukuimbia. John 3:16 inasema aje? For so God loved the world that he gave his only begotten son, whoever who believes in him Shall not perish but will have everlasting life. Lakini mstari ambao huwa unanifurahisha sana ni wa 17. Huo mstari ni baraka sana kwangu wakati ambapo ninahubiri nje, ya kwamba Mungu hakumtuma mwanawe Yesu Kristo katika ulimwengu alete hukumu. Alimtuma Yesu ili ulimwengu uweze kuokolewa katika yeye. Bado hukumu ya Mungu, wapendwa, haijaweza kudhihirika katika dunia, na ndiyo maana ya kwamba tuko katika nyakati za neema, sababu Yesu mwana wa Mungu aliweza kudhihirishwa na ili ulimwengu uweze kuokolewa katika yeye. Na ndiyo maana watu wanaweza kujiuliza, sasa huyu Yesu na venye nimefanya maovu katika dunia hii na bado naendelea kuishi. Sababu ni ya kwamba Yesu hakuleta hukumu katika ulimwengu. Unaweza kuendelea kutenda uovu na ukute ni kana kwamba mambo yako yanaendelea kuwa mazuri, lakini mpendwa, hiyo ni nafasi ambayo Mungu amekupa ukaweze kurejea kwake, sababu hakudhihirisha mwanawe alete hukumu katika ulimwengu. Na ndiyo maana injili ambayo huwa tunahubiri imejaa upendo na huwa imebeba neema. Wakati wa neema, mpendwa, ndiyo huu, na wakati wa kujisalimisha kwa Bwana, kuinua moyo wako mbele za Bwana na mawazo yako na akili zako zote kwake Bwana ni wakati huu, bali sio wakati mwingine. Nakuwa nikitafakari kuhusu watu kama ambao wamebeba vipawa vya ulimwengu huu. Nikiwa mdogo nilisikia watu kama Kadenge na mpira wamesahaulika katika dunia, vipawa sijui vilienda wapi, wamesahaulika. Tulikuwa na watu kama Diego Maradona, mcheza kandanda, wapendwa, ako kaburini. Watu kama wanaitwa walipigania uhuru wa Kenya, Jomo Kenyatta amelala mauti. Wapendwa, waliotambulika duniani na vipawa vya dunia hii wamelala mauti, lakini nafasi uko nayo ya kurejea kwake Bwana, maana Bwana aliuleta upendo kwa kudhihirisha Kristo Yesu, ndiyo mwanadamu aweze kurejea kwake Bwana, mahali ambapo pale Bwana alituhitaji tangu pale mwanzo. Amen. God bless you so much. Amen. Tutaongea tena.
God bless you too, mtumishi wa Mungu. Napenda kusikia sauti yako sana, na wale wengine sijawapa nafasi. Mnakumbuka tulitoka hapa usiku sana last Sunday. Wacha tupee mhubiri nafasi ya kutosha, kwa sababu ninajua kuna yale Mungu ameweka ndani yake, na sitasahau, ningependa niwapee watumishi wa Mungu ninapowaona pale, karibie tu mtusalimie, maana nimeona mko pamoja na sisi vilivyo. Mtusalimie tu, joma, mtusalimie, karibieni tu, tuwapigie makofi wanapokuja. Yes, haleluya, haleluya. Karibu sana our sister, tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Delito Mwangi. I am born again and the Lord is the savior of my heart. There is one thing that is sure in me, and there is one thing that will never change, that heaven and earth will pass away, and all that we see will pass away, but the name of the Lord and the word of God will stand to live forever. So I want to ask somebody today, it is good to do everything that you are doing,
Ni vyema kufanya mambo yote unayofanya,
but I believe 100 years from now,
lakini najua miaka 100 inayokuja,
everybody who is living right now will be dead.
mtu yule ambaye anaishi sasa hivi baada ya miaka 100 atakuwa amekufa.
But where will you go after this life?
Lakini utaenda wapi baada ya maisha haya?
It is good to do everything you are doing right now.
Ni vyema kufanya unavyofanya sasa hivi,
But remember, your days are numbered
lakini ujue ya kwamba siku zako zimehesabiwa na utaaga dunia.
and you will pass away. But where will you go?
Utaenda wapi?
It is good to enjoy the pleasure.
Life.
Ni vyema kufurahia furaha za dunia hii,
But remember, it is short-lived.
lakini ujue ya kwamba ni za muda mfupi,
And God will come back to take the saints home.
na Mungu atakuja kuchukua watakatifu kwenda nyumbani.
Will you go together with him in heaven or will you languish in hell?
Lakini je, utaenda pamoja naye mbinguni ama utaenda jehanamu?
As you do everything you're doing,
Au ukifanya lolote ufanyalo,
ask yourself that simple question.
jiulize hilo swali rahisi.
And may God bless you.
Na Mungu awabariki sana. Haleluya.
Wow. Ũgathiĩ kũ rĩrĩa ũgakua? Ũgathiĩ kũ? Ũgathiĩ kũ rĩrĩa ũgakua? Ũgathiĩ kũ? Haleluya!
Amen.
Wamenikumbusha wale wametangulia, nyimbo tulizoimba hizo enzi, tukasema utaenda wapi utakapokufa. Ambaye amenena ni mtoto wangu, nami ni Apostle Peris Wakarura, na Yesu ni Bwana. Haleluya. Baada ya ibada nikamwogesha kijana wangu, nikamwambia ninatamani kuingia kwa mcrusade na sijui niende wapi crusade. Tukasema hapana, tusikae kwa nyumba. On our way tukasikia kinanda, nikasema haleluya, Mungu ametimiza. Jambo lingine limenifurahisha ni kwa sababu mmekuja na injili isiyo na madoadoa, si kurukaruka kwingine ambao takuogoro kifulani. Haleluya! Lakini nimefurahishwa maana injili ama mwongozo mwenye mumekuwa nayo ni ule ule wa kwangu. Nikasikia nimeingiana na nikaabudu. Kitu moja, mimi si mwanadini, si mdini, mimi ni mtu, yani mimi huingiana na yeyote anayeabudu jina la Bwana, kwa sababu neno la Bwana linaniambia ya kwamba siku ni chache mno na nyakati tunazoishi ni za maovu, enzi ni za maovu. Kwa hivyo ni vyema sana tuwe waangalifu sana tunavyoishi. Watu wa Manguo ama wa Chamos, ninawasalimu sana. Wewe uliye mbali na karibu, najua umefahamu sauti hiyo. Kwangu nasema ubarikiwe, na ni mzuri sana ukisikia sauti kama hii imekuja kwenu, jitokeze usikilize Injili. Wacha niwaambie, nyakati ni za maovu na ni wachache mno walio na neema ya kukupatia neno la kweli. Ni wachache mno wamebakia wa kukupeleka mbinguni, wengi wa kukusaidia kumfuata shetani kuzimu. Lakini unaposikia Injili inahubiriwa mahali, jipe nafasi, njoo ukaushikana na wanadamu wale wengine, muabudu jina la Bwana. Ninapomalizia nikwambie, Yesu akasema, njooni kwangu enyi mumechoka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kama wajua una mzigo ambao umekulemea kwa maisha yako, nyakati tulizo nazo, wengi wameenda makanisani, lakini bado umebeba mizigo. Wewe ni mshirika wa dini fulani, lakini mizigo imekulemea. Njoo kwa Yesu mwenye amani na utulivu, na atakupumzisha. Amani na iwe kwako. Nimo mahali pale chini, eneo tu hii ya Chamos, tumefungua prayer center inaitwa Jabok Prayer Center. Njooni tuombe pamoja. Mungu awabariki. Na wewe mahali ulipo, jua wewe ni wa maana sana. Hata kama watu hawakuambii, hawakujui, hawakuonei mazuri, just to know that you are so good. Wewe ni wa maana sana na unampendeza Bwana. Oh, shalom.
Shalom. Tushangilie Yesu kwa makofi, makofi kwa Bwana Yesu. Ametukuka kweli, inapendeza kweli. Bwana wa mabwana amenena siku ya leo kweli, kwa sababu ametuma watumishi wake maeneo haya, wengine walio Na ule mzigo tulio nao, wengine walio na ule ujumbe tuko nao. Mungu awabariki sana. Apostle Karura and your son, God bless you. Inafurahisha, inapendeza watu wa maeneo haya, kama vile mumesikia Mungu anawapenda, na nataka nikwambie nami jinsi ulivyo, usijione kama haujulikani na huyu Mungu. Kama vile tulianza nikakwambia, aliye na uweza, aliye na mamlaka juu ya uhai ulio nao ni Mungu peke yake. Kama vile uliamuka ukiwa na uzima, ukiwa na afya, hivyo ndivyo anakujua, na kuna vile anakungojea tena uje kwake. Anasema, njooni kwangu kabla dhambi zenu hazijakuwa nyekundu sana. Njooni tuseme sana. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Kwa hivyo kuna nafasi, kama vile mchungaji mwingine ametuambia ni wakati wa neema, kama vile mwingine amesema ukae ukijua siku zako ziko numbered, siku ziko numbered. Usione kama dunia hii ni mahali pazuri sana. Usijivunie hii dunia ni kama ni mahali pazuri sana. Hapa sio mahali pazuri. Hapa tunafaa tupaangalie tu, tupite, tufike dunia ambayo Mungu ametuandalia, dunia ambayo ni dunia ya amani, dunia ambayo ni dunia haitakuwa na magonjwa, dunia ambayo haitakuwa na chuki, dunia ambayo haitakuwa na mauti. Hivyo ndivyo sauti ya Bwana inanena na yule aliye na masikio siku ya leo. Mungu abariki na watende mema. Ningependa tujiandae sasa kwa ajili ya kusikia neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu, na tutabarikiwa. Haleluya. Sitaki niongee mingi,